Wasiwe na siasa za midomoni, lakini watafika.
Siasa wanaziweza.
Na siasa na sasa vile vya bure ndio unavyowaponza.
Wanaweza siasa na mpira wanaweza.
Kapombe kaenda. Unajua watu wangechakachua hapo, angeenda hata Zimbwe. Kwa sababu huyu kijana ni mdogo, captain.
Sawa. Captain.
Yaani Shabalala alienda kule kwa kutukomoa sisi.
Nyie ndo aliwakomoa, yeye ndo aliwakomoa au kijana njano ndo aliwakomoa?
Yaani wale mapinzani wale walimponza yule kijana. Na yule kijana angebaki Simba angefika mbali. Kwa sababu nini?
Ila
Unajua tuzo ya timu bora Afrika, Kapombe kaenda. Unajua watu wangechakachua hapo, angeenda hata Zimbwe. Kwa sababu huyu kijana ni mdogo, captain kitambaa.
Sawa. Captain. Hapa aliko hapa. Akukimbia.
Wakukimbia, mtoto mwembamba, hajaipata majeraha, hajaiumia.
Oh. Wewe baili.
Sio bahili, ile tamaa.
Auto yeye.
Sasa alivyomchukua Chama kwa tamaa. Na yule dogo ameenda kumfuja tu pale.
Kwa hiyo anampoteza.
Pale anampoteza mazima sana.
Ila leo kaanza kimataifa hapo.
Kaanza baada ya kusema mtandaoni. Watu wamewetopea maklipu kwamba mtoto wa watu mmemchukua mnamweka benchi.
Wewe shinikizo. Walikuwa wasoma penzi yao kumwanzisha.
Sio mapenzi yao kabisa, ni kwamba kuna vitu wameangalia mtandaoni.
Afu leo alikuwa pandi pandi kapanda mara moja tu.
Ndio kapanda mara moja sili aonekane.
Ila alivyokuwa Simba kama ruti kama zote juu chini.
Alikuwa na watu analishwa. Chukua hiyo hapo mdogo wangu nenda nayo.
Nenda.
Anapambana.
Unaona na yeye akimaliza msimu huu shughuli itakuwa imeisha kama Chama au yeye atapiga piga.
Na sidhani kama msimu wa pili kwamba atakuwa anaanza.
Lakini si ana kiwango au atamharibu kweli?
Kiwango bado kishashuka.
Kiwango kimeshuka.
Kiwango hamna.
Kwa sababu anakaa bench.
Kiwango hamna. Wewe kaa benchi au usicheze mpira ushinde mazoezini tu, utakuwa na kiwango.
Kiwango kinapotea.
Kinapotea kabisa. Labda kiwango utaonyesha akiwa na Lipuli au akina nani huko.
Sasa Shabalala ni mtu akwenda
Nisikilize mimi. Kipya chako.
Kipya chako?
Kipya chako.
Kingine?
Vingine ushazoea tu, unasikia jinsi gani ile? Mbona fulani anayo? Lakini ukienda kununua, hii mpya nimenunua leo.
Wewe Shabalala msimu huu akimaliza ndo basi.
Basi tena.
Atarudi kwenu.
Wapi?
Jamani.
Nani?
Si Shabalala. Si mchezaji wenu.
Kuna mtu alikuwa anahitaji jina kama Chama pale Simba. Lakini mioyo ya Tanzania, mioyo wana Simba Sports Club imesimama.
Ikisema twanga. Basi.
Tuko tayari tumrudishe kocha aliyetukimbia kuliko kumrudisha Chama.
Sasa yule lakini. Sasa yule si captain. Hapo anawapenda ujue.
Shabalala atakaribishwa kwa kuwa ni mtoto wa nyumbani kwa timu ya taifa.
Sawa sawa. Kama kina Manula alivyorudi Azam.
Kama duri, azarudi nyumbani kumenoga. Sawa? Na kisha rudi huku sasa tutakuwa tunamwangalia acheze mechi gani na baki ipi.
Wewe unamwangalizia.
Yeah.
Hata huko wenyewe anamwangalizia. Mechi kibao hajaanza.
Huko anamwangalizia yule ndio kwamba ndio kwamba sasa dogo ameenda kumfuja.
Kwanza leo. Wanammaliza Lakini yule ana nidhamu unajua atacheza muda mrefu.
Ona na alishaisha pale. Sema nidhamu anayo na kujiumiza umiza makusudi makusudi ajui.
Kwani kuna watu wanajivunja?
Watu wanajivunja pale, watu we Yanga pale watu wamesajiliwa toka wamesajiliwa hawajaicheza mpira.
Serious?
Pale Yanga. Wewe niambie mimi. Niamini mimi.
Unakiongelea kikosi cha mtani lakini kuelekea kwenye hatua za makundi. Wamequalify leo kwa shida, wameangalia mpira wamejishikilia hivyo hivyo.
Cha
Wamejishikilia sana. Robo kwenye makundi unaona nini?
kwanza tu tukamaliza maneno yote wakati wa kuongea.
Sawa.
Kwa sababu kuna mengine anatakiwa tuache kama akiba. Umeona, kwa sababu kundi la size wanalopangiwa hawezi kujua wanapangiwa na kundi gani.
Exact.
Umeona? Kwa mfano kama size hapa tunaweza tukaisema sana Yanga.
Kesho kutwa tunatafuta leta.
Kumbuka Simba ilikuwaga mbovu lakini ilikuwa inafika robo, mara ikampiga Al Ahly, umeona, wala akampiga Wydad, goli ngapi, lakini akija hapa Bongo, Simba mbovu ya kutupa.
Mwaka jana finali.
Mwaka jana finali. Umeona?
Ya kuunga unga.
Ya kuungaunga hivyo hivyo. Lakini sasa hizi wakiangalia maklipu manini mtandaoni watajua tu kabisa basi tunaongelea ubovu sehemu gani. Kwa sasa tumeshavuka, tusifurahie furaha ya leo, tuangalia kesho.
Sawa sawa. Kwa sababu na uhakika hapa wanapoenda kujipanga watafanya vitu.
Na kwanza hadi mdhamini wao anaweza kakaa nao chini.
Sawa.
Jamani, mimi ninachotaka hapa nimewekeza hela nyingi.
Sawa.
Ligi ya ndani tunaijua. Sawa? Kwenye hela nyingi ni kule.
Nje.
Umeona mpaka saizi wenzenu kwenye robo hapo.
Kila siku.
Kwenye nini wapo? Wamechukua kombe mara 4 mfululizo hawajai feli.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa?
Lakini kule nje
Wanawika kama kawaida.
sawa.
Tumepigwa na CV Tanga goli ngapi pale? 5. 5. Lakini kaja huko akafanyaje?
Kafa. Ahali
Katupiga.
kaja hapa.
Kafa.
Ila ndani huku mieisho mieisho.
Sikia neno kusema kwa Mkapa atoki mtu, ndo maneno yetu.
Sawa sawa.
Kwa Mkapa atoke mtu mpaka sasa.
Hatoki mtu. Kwa hiyo unaona kabisa hapa robo finali msimu wanafika.
Kufika atafika.
Watafika.
Tia maji.
Bila kujalisha mpangiwa na nani.
Tunaombea lakini.
Kuna vyuma huko.